Mwaka huu ukiisha na matatizo Simba yanakwisha.
Lakini bado kuna mtu anawasumbua pale,
Nasema hivi, mwaka huu ukiisha na matatizo Simba yanakwenda kuisha.
lakini bado kuna mtu anawasumbua.
Sawa, nasema hivi, ninachokuambia mwaka huu ukiisha, mtu anasubiri muda wake.
Kubaliana na mimi.
Nasema hivi, mtu anasubiri muda wake. Anasubiri muda wake uishe, mwaka huu ukiisha na matatizo Simba yanakwenda kuisha. Na Simba mwaka huu anausema yeye Haji Manara kwamba Simba itachukua miaka 400 mkatalia, kwa hiyo namkatalia. Mwaka huu sisi tunakuwa mabingwa wa Tanzania bara.
Lakini alienda mbali, alisema mtu anayevuruga Simba sio Mangungu, ila kuna mtu yupo ndani pale Simba ndiyo anayevuruga Simba na si Mangungu. Na msipoangalia na hii Simba itapelekea kuanguka tena kwa mara nyingine.
Siamtaje? Kwa nini anashindwa kumtaja? Asiwe kama mbea. Make unajua leo anaongea hili, juzi aliongea kwa Yanga hili. Kule kafumushwa sana kuja kwa Simba anaongea hili.
Lakini kwa Yanga, lakini mzee Malinyi,
Asiwe mbea. Asiwe mbea. Maka juzi amewaponda Yanga. Leo anaponda huku. Kama pengine anataka kujiona, anataka kuleta story ili kwa Yanga yake, kwa sababu wengi wamempigia kelele juzi, pengine huku apate huku kama kichaka cha kujifichia kurudisha ile legacy yake kwa Yanga. Ameshaferi. Legacy aliyoipata Yanga kutoka Simba ni ile ile tu. Hata pata legacy kupitia Simba.
Lakini mzee Malinyi hapo uliko mbali hapo kwamba unasema aliongea hoja nzuri kuhusu Yanga Africa.
Nani? Aha.
Umemzungumzia hapa Manara.
Aha.
Aliongea hoja nzuri kuhusu Yanga Africans.
Kuongea nini?
Sasa
Hapa tuzungumze tu, tumezungumza habari ya ushindi. Hatujazungumza habari ya Manara kwenda kuwaponda Yanga. Hatujaongea hicho.
lakini
Usisahau, usijishaulishe.
huko
Usijifanye kama unajizima data. Yaani usijifanye unajizima data, ndugu mtangazaji. Hatujaongelea swala la Manara kuiponda Yanga. Wewe tumeongelea habari ya Simba, habari ya mchezo wa Guantanamo. Anakosema Ally Kamwe Guantanamo, huko uwanja wa Amani.
Lakini tuliacha hiyo maana tukagusia kidogo jana, maana Manara aliongea na vyombo vya habari kuhusiana na pande zote mbili, kuhusiana na Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba, na hapa akatoa neno Simba sipojiangalia hadi 2050 wanaweza akachukua ubingwa, maana kuna mtu yuko pale anasumbua Simba na sio Mangungu. Wapi sasa amekosea?
Sasa alitakiwa yeye kama anasema kuna mtu yeye anamjua, samtaje? Ishi tumjue.
Hawezi kutaja hadharani sasa.
Mweke hadharani tumjue.
Kwa nini
Hata kwa njia ya asili fulani mfuatilieni. Hata akisema hivyo atakuwa mbea kama mkata vitunguu. Yeye sasa hivi ni diwani ujue. Asiwe kama mkata vitunguu. Hizo shughuli wanazofanya kina mama wakikaa kwenye vigoda wanakuna nazi na kusengenyana. Yeye sasa hivi ni diwani wa Ilala. Aache mambo hayo ya kimbea mbea. Ameshakuwa diwani. Sasa kama atakuwa hivyo ataendelea kuwa hivyo na mambo ya kimbea mbea, udiwani utamshinda huko. Kwa sababu kwa wananchi ujue. Maka atakuwa yeye anazungumza kwa wananchi, akitoka huko akiingia ndani kwenye baraza la madiwani anaongea kitu hichi. Akitoka anaongea umbea hutakiwi, mwanamume hataki kuwa mbea.
mambo ya mpira hayo?
Nasema mwanamume hataki kuwa mbea. Swala la kusema Simba mpaka mwaka 50 sio Mungu.
Yeye lakini anawatetea.
Yeye sio Mungu.
Anawatetea.
Manara sio Mungu. Manara sio Mwenyezi Mungu. Kwamba tupangie sisi tuchukue mpaka miaka 50. Huu mpira. Sawa, yote anajua Mwenyezi Mungu. Tusubiri ligi ishe.
2050
Tusubiri ligi ishe. Hayo 2050 yake yeye. Yeye sio Mwenyezi Mungu.
lakini anatetea Simba.
Hana cha kutetea sisi, anatutetea nini? Sasa akawatetea Yanga wenzie.
Yanga sikashawaambia ukweli wao.
Sasa akawatetea Yanga wenzie, sisi anatutetea nini?
Yanga ukweli wao sikataa.
Sisi na yeye tulishaachana naye tayari. Sisi na yeye tulishaachana naye.
Kwani kuna mtu kumkataza Manara kurudi?
Hatuna habari na Manara sisi. Nasema hivi,
Kuna mtu kumkataza Manara kurudi?
sio kwetu, sisi tunamkataa, sio kwetu. Hatulagi matapishi sisi. Hatuwezi kula matapishi ya Manara.
Kwa nini sasa wakati kuna mwingine alikuja pale Simba?
Nani? Nani?
Mbona Chama alienda kule amekuja Simba?
Nani? Chama ana mapenzi na Simba. Chama tangu anatoka kwa Zambia ana mapenzi na Simba. Kule alirubuniwa tu. Sawa, alirubuniwa ushetani tu. Pengine kuna mtu alimwambia huku kuna dau kubwa, wakati kumbe hakuna dau yoyote kubwa. Kenda kule akakuta njaa imemuuma, karudi kuomba. Tulimkatalia. Kaja babake na mamake na kakake wamekuja kuomba hapa. Kwa fadhila ya wazazi wake imebidi kijana wetu tumrudishe.
Kwani
Na umeona kazi anayoifanya, lakini sio Manara.
Manara hawezi kurudi? Kwa nini sasa?
Kwa sababu sisi ndio tumpandishia legacy yeye. Alafu baadaye akaipoteza legacy. Kwa hiyo hatuwezi kumrudisha mtu tukawa tunafanya kazi ya kupandisha legacy za watu. Tunahitaji kuwapandisha wengine legacy zao. Yeye shughuli yake imeshaisha. Abaki kule kule.
Sio yeye ajipandishe mwenyewe.
Tulimwambia kule unakokwenda legacy yako inakwenda kufa. Yeye hakuamini. Hakuamini. Wale sio watu. Wale kule sio watu.
Yanga sio watu.
Nakwambia wale kule sio watu. Huyo hapo sasa wanamnanga huyo hapo. Wanamnanga anatukanika tu. Sasa kama angebakia Simba na heshima alikuwa nayo ya udiwani, sasa hivi angekuwa, nasema hivi, heshima yake ya udiwani, na kama angekuwa bado Simba na legacy ya Simba angezidi.
Kumbuka ni mheshimiwa yule.
Unajua wana Simba kwanza wanajua tunajua kumpamba mtu kama unavyokuta Uingereza vile. Kama unavyokuta Uingereza.
Uingereza Ronaldo kama angelikuwa Ronaldo mchezaji wa Uingereza au Messi mchezaji wa Uingereza, wangemsifia miaka 1000 na hata kafa wangeendelea kusifia tu. Sasa Simba tunaweza hilo. Sio wale kule. Wale wafua jezi ukifika kule unaambiwa unafuliwa jezi ile mpya kwanza. Unatiliwa kwenye lile kombe kubwa kunywa. Ukisha kunywa wanakuambia hapa Yanga tu. Swala pesa baadaye hapa. Na mawazo yako yote yanakuwa meusi tu. Hata ikija Manchester kutaka kukuchukua na mimi bado nacheza hapa hapa tu. Tunaona wachezaji wao wanakwenda wapi? Tunaona wachezaji wao. Mimi nacheza hapa hapa tu. Washa kuziba akili yale maji yao uliyokunywa yale. Jezi ile kama jezi. Tukutane. Asante za tukutane. Mungu.